Pentagon yamnasa mtu anayeshukiwa kuvujisha nyaraka za siri, nyaraka ambazo zilikuwa zikieleza mambo mengi ikiwemo vita ya Urusi na Ukraine. Lakini zaidi endelea kuwa nami ni kujuze juu ya hili lililojiri huko nchini Marekani. Maafisa wa shirika la upelelezi wa ndani la Marekani FBI wamemkamata kijana wa miaka 21 anayeshukiwa kuhusika na uvujishaji mkubwa wa nyaraka za siri ikiwemo za vita vya Ukraine na Marekani wa kuwachunguza washirika wake. Akizungumza na vyombo vya habari, mwanasheria mkuu wa Marekani Merrick Garland amemtaja mshukiwa huyo kuwa ni Jack Teixeira, mfanyakazi katika jeshi la anga la walinzi wa taifa na kiongozi wa kundi la mtandaoni ambako hati hizo zilivujishwa kwa mara ya kwanza. Kukamatwa kwake kulitokana na kutangazwa moja kwa moja na televisheni kunafuatia kukamilika kwa uchunguzi wa wiki nzima uliochochewa na ripoti ya vyombo vya habari vya Marekani katika mojawapo ya uvujaji mbaya zaidi wa taarifa za siri tangu sakata la Edward Snowden la mwaka 2013. Ofisi ya jeshi la anga la walinzi wa taifa la Marekani limesema kuwa Teixeira alijiunga mwaka 2019 na alikuwa ni mtaalamu wa tehama ambaye alikuwa amefikia kiwango cha wafanyakazi wa daraja la kwanza. Wizara ya Ulinzi ya Marekani, Pentagon, ilikuwa imesema kuwa kuvuja kwa taarifa hizo kunatoa hatari kubwa kwa usalama wa taifa na wananchi wa nchi hiyo. Kukamatwa kwa Teixeira kumetokea siku moja baada ya gazeti la Washington Post kuripoti kuwa mamia ya kurasa za nyaraka zilikuwa zimewekwa kwenye mtandao wa kijamii wa Discord na mtu ambaye alikuwa akifanya kazi katika kambi ya kijeshi ya Marekani. Gazeti jingine la The New York Times ambalo liliripoti kwamba nyendo za ushahidi wa kidijitali zinapendekeza Teixeira kama kiongozi wa kundi la kwenye mtandao wa Discord linaloitwa Thankshaker Center ambako hati hizo zilivujishwa. Tukio hilo la ajabu la kuvuja kwa taarifa za kiusalama zinahusisha nyaraka nyeti limeanika wasiwasi wa Marekani juu ya uwezekano wa uvamizi wa vikosi vya Kiev dhidi ya wanajeshi wa Urusi, wasiwasi juu ya ulinzi wa anga wa Ukraine na uwezekano kwamba Marekani na wachunguzi wa washirika wake ikiwemo Israel na Korea ya Kusini. Nyaraka nyingine ni pamoja na tathmini kwamba Ufaransa inawezekana ikashindwa kufikia malengo ya kiusalama katika kanda ya Afrika Magharibi na Kati na taarifa kuhusu mpango wa maafisa wa Brazil kutembelea Moscow mwezi Aprili kujadili mpango wa upatanishi wa Ukraine. Rais wa Marekani Joe Biden alizungumzia tukio hilo mapema siku ya Alhamis wakati wa ziara yake nchini Ireland akisema ana wasiwasi, lakini mamlaka za shinikizo zinakaribia kubaini chanzo cha uvujaji huo. Mtu anayeshukiwa kuwa mvujishaji ambaye alijipachika jina la utani la OG alikuwa akichapisha nyaraka mara kwa mara katika kundi la mtandaoni. Kundi hilo lenye wanachama wapatao 24 wakiwemo baadhi kutoka Urusi na Ukraine waliunganika kutokana na kupenda kwao bunduki, zana za kijeshi na Mungu, limeripoti gazeti la The Washington Post la Marekani. Nyaraka hizo ziliwekwa kwenye tovuti ya mtandao wa Discord tangu mwezi Machi ama kabla ya hapo, lakini hazikusambaa hadi wiki iliyopita. Bado watu wanatazama ni kivipi kijana huyo aliweza kusambaza nyaraka hizo kwa urahisi kama wengi ambavyo hawakutarajia. Wakati wa kukamatwa kwa siku ya Alhamis ilikuwa wakati muhimu katika uchunguzi juu ya uvujaji wa hali ya juu zaidi wa kijasusi kwa miaka nenda rudi, ambapo jeshi na idara ya sheria bado walikuwa wakichunguza jinsi siri nyeti za serikali zilizoshirikiwa kwenye chumba cha mazungumzo ziliishia kuzunguka ulimwenguni. Kuibuka kwa Teixeira kama mshukiwa mkuu ni lazima kuibua maswali juu ya jinsi uvunjaji mkubwa kama huo ambao Pentagon iliita hatari kubwa sana kwa usalama wa kitaifa ungeweza kusababishwa na mshirika mdogo kama huyo na huduma ya chini kabisa. Tunawakabidhi wanachama wetu majukumu mengi katika umri mdogo sana. Fikiri kuhusu sajenti mchanga wa kikosi cha wapiganaji na wajibu na imani ambayo tunaweka kwa watu hao kuongoza askari katika vita, alisema Brigedia Jenerali Patrick Ryder, msemaji wa Pentagon. Teixeira alikuwa mtaalamu wa mifumo ya usafiri wa mtandao. Kimsingi ni mtaalamu wa IT anayehusika na mitandao ya mawasiliano ya kijeshi.
ikiwa ni pamoja na cabling na vituo vyao. Katika jukumu hilo, Teixeira angekuwa na kiwango cha juu zaidi cha kibali cha usalama kwa sababu pia angepewa jukumu la kuhakikisha ulinzi katika mitandao, ambapo afisa wa ulinzi aliambia The Associated Press akizungumza kwa sharti la kutotajwa jina ili kuzungumzia mambo nyeti. Saa chache baada ya kukamatwa, mwakilishi Mike Turner, mwenyekiti wa Republican wa kamati ya ujasusi ya bunge, alitoa taarifa akiahidi kuchunguza kwa nini hii ilitokea, nini haikutambuliwa kwa wiki na jinsi ya kuzuia uvujaji wa siku zijazo. Teixeira ambaye alikuwa amevalia fulana na kaptura wakati huo maajenti wenye silaha kali walimkamata, anatarajiwa kufikishwa katika mahakama ya Massachusetts siku ya leo Ijumaa. Hata hivyo, anaweza pia kushtakiwa katika mahakama ya kijeshi. Haikuweza kufahamika mara moja iwapo alikuwa na wakili ambaye angeweza kuzungumza kwa niaba yake, na ujumbe wa simu ulioachwa kwa nambari iliyoaminika kuwa ya mama yake haukurudishwa. Garland alisema uchunguzi unaendelea, lakini hakusema ikiwa washukiwa wengine walikuwa wanafuatiliwa. Utawala wa Joe Biden umejitahidi kudhibiti uwezekano wa kuanguka kwa diplomasia za kijeshi kutokana na uvujaji huo tangu kuripotiwa kwa mara ya kwanza wiki iliyopita na kuhamia kuwahamasisha na kuhakikishia washirika kutathmini upeo wa uharibifu uliofanyika. Maafisa wa Pentagon wameelezea wasiwasi huo kuhusu ukiukwaji, ambapo Rais Biden alipuuza athari za kudumu za ufichuzi huo, akiwaambia waandishi wa habari nchini Ireland mapema siku ya jana Alhamisi kwamba hakuna kitu cha kisasa ambacho najua ni cha matokeo makubwa. Nyaraka zilizoainishwa ambazo hazijathibitishwa kibinafsi na maafisa wa Marekani zinaanzia taarifa fupi zinazoonyesha nafasi za jeshi la Ukraine hadi tathmini ya uungaji mkono wa kimataifa kwa Ukraine na mada zingine nyeti, pamoja na zile za chini ya hali gani Rais wa Urusi Vladimir Putin anaweza kutumia silaha za nyuklia. Hata hivyo, kilichowashtua wengi katika nyaraka hizo ni pamoja na kile ambacho FBI ilipanga kuhakikisha kwamba inamuua Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine. Kadhalika haikuelezwa ni kwa nini angeuliwa bwana Volodymyr Zelensky, lakini wengi wanaona kwamba pengine Marekani ilikuwa ikitafuta njia ya kuweza kuidhibiti Ukraine, ambapo wangeweza kuifikia moja kwa moja nchi ya Urusi. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndiyo yanayoibuka wakati huu ambapo aliyevujisha nyaraka za siri za Pentagon anakamatwa wakati huu na FBI. Lakini sasa kinachoelezwa ni kwa nini jeshi la Marekani linaajiri vijana wadogo katika nafasi za juu. Kijana anatambulika kwa jina la Jack Teixeira mwenye umri wa miaka 21 ambaye alikuwa chini ya ulinzi dhidi ya maafisa wa FBI ambao walikusanyika nyumbani kwake huko Massachusetts nchini Marekani. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, usisahau kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein na hiki ni kipindi cha Ulimwengu wa Siasa kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia upate taarifa hizi kwa undani zaidi ambazo zimechambuliwa kwa kina na ambazo zinapatikana kila kukicha kutokana na kile ambacho tunakupatia. Basi endelea kutufuatilia zaidi uweze kunufaika na tunachokupatia.